Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tuelekee huko Washington, Marekani. Naitwa Ramadhani Fupi. Mjumbe maalum wa Baraza la Haki za Binaadamu la Umoja wa Mataifa Francesca Albanese amewekewa vikwazo na taifa la Marekani kwa kile kinachodaiwa kuwa mjumbe huyo amekuwa akikosoa mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Israel dhidi ya Wapalestina wanaoishi ukanda wa Gaza. Kulingana na taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, inasema kwamba kitendo cha mjumbe huyo wa Umoja wa Mataifa Francesca Albanese kukosoa hatua za mashambulizi yanayofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza ni sawa na kuiunga mkono mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC. Pia ikumbukwe kwamba mpaka sasa tayari takriban majaji wanne wa mahakama hiyo ya ICC wamewekewa vikwazo na serikali ya Marekani. Aidha, Marco Rubio amesema kuwa uongozi wa serikali ya Marekani umemuwekea vikwazo mjumbe huyo Albanese, wakimtuhumu kwamba Francesca Albanese hafai kuwa mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa vikwazo ambavyo huenda atakumbana navyo mjumbe huyo ni pamoja na kuzuiwa kuingia nchini Marekani, pamoja na Marekani pia kuzuia mali zake zote alizonazo nchini humo. Itakumbukwa mwaka jana 2024 mahakama ya ICC ilitoa kibali cha kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na aliyekuwa waziri wa ulinzi wakati huo Yoav Gallant. Walituhumiwa kwa kosa la uhalifu wa kivita katika ukanda wa Gaza licha ya wahusika hao kukanusha tuhuma hizo. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache tu yaliyojiri wakati huu. Je, kwa upande wako unadhani kilichofanywa na Marekani dhidi ya Francesca Albanese, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa, ni sahihi au la? Unaweza kutoa maoni yako kwa kucomment, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kulike pamoja na kushare. Naitwa Ramadhani Fupi.